Kwa heri ndugu zetu, leo twawaaga, kwa heri. Elimu mlopata iwe ngao yenu, muitumie vyema kwa maisha yenu, ikawe taa yenu iwaangazie. Elimu ni bahari, hilo mkumbuke. Popote muendapo, hilo zingatia.
Mamlaka ya Elimu Tanzania TEA imeahidi kutoa ushirikiano kwa shule ya msingi Chamwino iliyopo jijini Dodoma kwa ajili ya kuboresha miundombinu ya elimu shuleni hapo. Kauli hiyo imetolewa na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Elimu Tanzania Mheshimiwa Bahati Geuzye, ambaye ndiye mgeni rasmi katika mahafali ya kuhitimu elimu ya msingi darasa la 7 katika shule ya msingi Chamwino. Akisoma risala kwa mgeni rasmi kwa niaba ya wanafunzi wa darasa la 7, mwanafunzi Salwa Yusufu hapa anaeleza changamoto zinazoikabili shule hiyo.
Ndugu mgeni rasmi, pamoja na mafanikio haya, zipo changamoto ndogo ndogo ambazo hutatuliwa na walimu kwa kushirikiana na wazazi, uongozi wa mtaa na wananchi kwa ujumla, mfano utoro wa rejareja na wa jumla na kadhalika. Zipo changamoto kubwa ambazo zipo juu ya uwezo wetu kama vile: moja, uchakavu wa vyumba vya madarasa ambao unatishia usalama wa wanafunzi na walimu iwapo patatokea janga la upepo mkali. Panaweza kutokea maafa makubwa. Pia kipindi cha mvua paa huwa zinavuja na kusababisha mazingira magumu ya kufundishia na kujifunzia. Mbili, upungufu wa vyumba vya madarasa unaosababisha msongamano mkubwa wa wanafunzi. Tatu, upungufu wa ofisi za walimu, viti na meza. Nne, upungufu wa nyumba za walimu. Tano, ukosefu wa uzio unaozunguka shule ili kurahisisha ulinzi wa shule nzima. Ndugu mgeni rasmi, ili kutatua changamoto hizi kubwa na ambazo zipo juu ya uwezo wa wananchi wa eneo hili, tunaomba kutoa mapendekezo yafuatayo. Moja, kujengewa vyumba vitano vya madarasa ili kupunguza msongamano wa wanafunzi darasani. Mbili, kukarabati vyumba 15 ili kuboresha mazingira ya ufundishaji na ujifunzaji. Tatu, tunaomba walimu wajengewe jengo la utawala ili madarasa wanayotumia kama ofisi yaweze kutumika na wanafunzi. Nne, tunaomba kuchimbiwa kisima ili kuboresha huduma ya maji shuleni. Tano, tunaomba kujengewa matundu angalau 20 tu ya vyoo, kwani kwa sasa yapo matundu 12 ya vyoo na sisi tupo wanafunzi 2400. Hivyo kuna changamoto kubwa sana. Ndugu mgeni rasmi, mwisho ila sio mwisho kwa umuhimu, tunakuombea afya njema na fikra sahihi katika kutoa ushirikiano na jamii hii ili kutatua changamoto hizi.
Akijibu risala hiyo, mgeni rasmi na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Elimu Tanzania amesema amesikia kilio cha wanafunzi hao, huku akiahidi kuyafanyia kazi maombi hayo kadiri inavyowezekana.
Wahitimu kupitia risala yao wameomba TEA kuboresha miundombinu ya elimu kwa kukarabati pamoja na kutoa ufadhili wa ujenzi wa madarasa, matundu ya vyoo, ofisi ya walimu, uzio wa shule pamoja na kuchimbiwa kisima cha maji. Naomba niseme mimi na wenzangu tumesikia maombi hayo na tunaahidi kuwa Mamlaka ya Elimu Tanzania, ikiwa ni taasisi ya umma yenye jukumu la kuongeza jitihada za serikali katika kuwezesha upatikanaji wa elimu bora nchini kwetu, tutashirikiana nanyi na kuona namna bora ya kufanikisha maombi yenu kwa kadiri ya upatikanaji wa fedha. Ila pia naomba niwaase uongozi wa shule. Hii shule ni ya siku nyingi, imeanza 1950. Kwa hiyo nina uhakika, kwanza nina uhakika hapa hata wazazi kuna ambao wamesoma hapa. Uongo? Kweli wapo. Lakini pia nina uhakika kutakuwa na wafanyabiashara walioko huko mitaani na wengine wako mikoa mingine waliosoma hapa. Kutakuwa na watumishi wa sekta binafsi, watumishi wa umma waliosoma hapa. Kwa hiyo niwaase pia uongozi wa shule mjaribu kuangalia kama itawezekana hawa waliopita hapa pia wachangie japo hata kwa udogo.
Nikija next time niweze kuonyeshwa darasa niambiwe hili ni alumni waliosoma hapa wamelikarabati. Tuwe na utamaduni huo wa kuchangia maendeleo ya vitu muhimu. Tunajua wote sisi tunajua, maana tuko kwenye jamii yetu ya Kitanzania. Tuna kawaida sana kuchangia sherehe, si ndio? Hatusemi tuache kuchangia sherehe, na zenyewe zina umuhimu wake, lakini pia tuangalie upande huu wa maendeleo katika sekta zote na especially sekta hii ya elimu, kwa sababu ni kwa ajili ya watoto wetu wa Kitanzania. Kwa hiyo naomba mwalimu uangalie jinsi gani unaweza ukatafuta, tafuta tu wale wawili watatu ambao wataweza sasa kukusaidia kuwatafuta na wenzao wako wapi. Hata tukipata wachache lakini wakachangia hata kwa udogo, itakuwa ni mwanzo mzuri waweze kuchangia maendeleo ya shule hii ambayo ni kongwe kwa kweli, imeanza siku nyingi.
Aidha, Bi Geuzi ameongeza kuwa Mamlaka ya Elimu Tanzania inafanya kazi Tanzania nzima na tayari kwa upande wa Dodoma ni miongoni mwa wanufaika wa miradi ambayo TEA inatekeleza katika ngazi ya elimu msingi na sekondari katika miaka ya hivi karibuni kupitia ufadhili wa mfuko wa elimu wa taifa, ikiwa ni pamoja na ukarabati wa shule 4 kongwe za sekondari. Shule hizo ikiwa ni shule ya sekondari Dodoma, Kondoa Wasichana, Msalato Wasichana pamoja na Bihawana, ambazo kwa pamoja zilikuwa sehemu ya programu ya serikali ya ukarabati wa shule kongwe za sekondari. Takriban kiasi cha shilingi bilioni 4.2 zilitumika katika ukarabati huo na kwa ukarabati wa miundombinu kwa shule za msingi 4 za jiji la Dodoma, yaani Kisasa, Kizota, Medeli na Mlimwa C, ambapo kiasi cha shilingi bilioni 1.9 zimetumika. Kwa upande wake, mwalimu mkuu wa shule ya msingi Chamwino Richard Stephen Kika hapa ameeleza kwa ufupi kuhusiana na shule hiyo, huku akizitaja changamoto zinazoikabili shuleni hapo.
Kwa majina anaitwa Richard Steven Kika, mwalimu wa shule ya msingi Chamwino. Shule ya msingi Chamwino ilianzishwa rasmi mwaka 1950 na wazazi waliokuwa wakiishi eneo hili. Kwa kuwa na kiu ya kielimu, waliamua kukata miti, kukata poli na kujenga majengo yaliyoanzisha shule ya msingi Chamwino, na baadaye kuendelezwa na serikali mpaka kufikia hivi sasa kama mnavyoiona. Shule ya msingi Chamwino ina jumla ya wanafunzi 2400 na shule ya msingi Chamwino ina jumla ya walimu 32, kati yao wanawake 27, wanaume 5, jumla walimu 32. Shule yetu ina jumla ya vyumba 16 vya madarasa ambavyo vyumba 15 ni chakavu. Chumba kimoja tu ndo kimebahatika kupata ufadhili kupitia fedha za mapato ya ndani kwa mkurugenzi, ndio tunakifanyia matengenezo hiki mnachokiona hapa. Vyumba vingine vilivyobaki hali yake nafikiri mmeiona ndugu waandishi. Tunaweza tukajitahidi au mkajitahidi kututafutia wadau wengine waweze kuinua shule hii, sababu ni miongoni mwa shule zinazofanya vizuri sana kitaaluma katika jiji la Dodoma. Nikupe takwimu chache tu, mfano mwaka jana walifanya wanafunzi 275, wanafunzi 266, wasichana 133 na wavulana 133 walikwenda kujiunga na sekondari ya Chinangali iliyopo katani kwetu Chamwino, ambao ufaulu huu ulionyesha ni zaidi ya 97%. Na mwaka huu wamefanya mtihani 260 kati ya 268 waliosajiliwa. Matumaini yetu makubwa ni kufaulisha darasa zima, kwani maendeleo ya watoto wetu tulikuwa tukiyaona. Ninawaambia wazazi, wadau, waitupie jicho shule ya msingi Chamwino. Miongoni mwa shule inayotoa taaluma bora, lakini ni shule ambayo yenye miundombinu mibovu ambayo inahitaji juhudi na jitihada za dhati kutoka kwa wadau wote wa kielimu. Watusaidie tuboreshe shule yetu.
Isa Omari Kambi ni kaimu afisa elimu msingi jiji la Dodoma, amempongeza mkurugenzi mkuu wa TEA kwa kuthamini wito wa kuwa mgeni rasmi, huku akisema kuwa haijawahi kutokea katika historia ya shule hiyo.
Nichukue fursa hii kutoa shukrani za dhati kwa mgeni wetu rasmi, mama yetu Bahati Gauze, kwa kutupa upendeleo wa pekee leo kuhudhuria mahafali hii Ya darasa la saba katika shule ya msingi Chamwino. Binafsi sijawahi kusikia hichi kitu kwamba mkurugenzi wa TEA amekwenda kwenye mahafali ya darasa la saba, sijawahi kusikia. Tunashukuru sana. Lakini nipeleke pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, kwa kazi nzuri anayoifanya ya kusimamia taasisi zetu za elimu. Tutaona anaendelea na kurekebisha miundombinu, ujenzi wa miundombinu, lakini kwa darasa la saba wana neema wanapokwenda kumaliza kule, ada imefutwa mpaka kidato cha sita. Hongera sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hii ni neema kubwa sana kwetu. Shule hii ni miongoni mwa shule zinafanya vizuri sana sana sana. Mwaka huu mpaka tunafanya moko ya mwisho, watoto hawa walikuwa wamefuta kabisa D na E. Hongereni sana wanafunzi wetu wa darasa la saba, lakini pia walimu wao.
Aidha, wazazi waliofika katika mahafali hayo kushuhudia wanafunzi hao wakiagwa walikuwa na haya ya kusema.
Mimi naitwa Pili Mohamed. Katika shule yetu ninavyoizungumzia, kwa kweli shule yetu ina maendeleo mazuri katika 100% katika kufaulisha wanafunzi. Pia hata walimu tunawapa pongezi sana na waendelee vizuri, kwa sababu mimi kuna mwanangu yupo form 2 ambaye kafaulu hapa hapa, na huyu naye naamini na yeye ataenda form 1. Kwa kweli walimu wako vizuri sana, isipokuwa changamoto ndio hizo kama alivyozielezea mwalimu mkuu. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba sana hili nalo liangaliwe, waweze kutupa msaada jinsi walivyokuwa wamepanga. Sina mengi zaidi, na hai changamoto yangu ni hiyo tu. Wazazi wenzangu, mimi nilikuwa nawaomba tushirikiane pamoja na serikali, kuweza kufanikisha hili jambo.
Kwa majina naitwa Matayo Richard Chamgeni. Mimi ni mzazi wa mtoto anayehitimu darasa la saba katika shule ya msingi Chamwino. Nimehudhuria katika mahafali haya. Pia shule ya Chamwino nafikiri ina changamoto ambayo kama alivyotokea mwalimu mkuu kuisema, changamoto ya madarasa, vyoo, matundu ya vyoo, pia na miundombinu. Nafikiri kama serikali inasikia, inaweza ikawasaidia wanafunzi wa shule ya msingi Chamwino, kwa sababu ni shule ya kihistoria na pili ni shule ambayo inafanya vizuri katika mkoa wa Dodoma. Mimi nafikiri serikali imefanya jambo zuri, isipokuwa isimamie tu kama imetuhakikishia kwamba watoto wetu watasoma form 1 form 2 bure, basi izingatie kuzingatia tuseme utaratibu, kwa sababu mwisho wa siku wazazi wanashindwa kuwapeleka watoto wao kutokana na hali ya maisha.
Salwa Yusufu na Brian Michael ni wahitimu wa darasa la saba ambapo leo wameagwa rasmi, ambapo wamesema wanawatakia kila laheri wadogo zao wanaobaki shuleni hapo, huku akisema bado hawajaumaliza mwendo katika safari ya kuisaka elimu.
Majina naitwa Salwa Yusufu, nimesimama hapa mbele yenu ili kuelezea yaani nilivyomaliza darasa saba najisikia vizuri sana, na ndoto zangu ni kuendelea na elimu ya sekondari na kufikia malengo yangu pamoja na ndoto zangu. Napenda kuambia kwamba akazane kusoma sana. Najisikia vizuri sana na naahidi kuwa nitatimiza ndoto zangu za kuwa daktari.
Kwa majina yangu naitwa Brian Michael. Mimi baada ya kumaliza darasa saba, nikishamaliza na sekondari na elimu ya juu, nahitaji kuwa daktari. Lakini kwa ujifunzaji wa hapa walimu wanafundisha vizuri, lakini changamoto inayotukuta labda ni vifaa vya ufundishaji na ujifunzaji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba vifaa vya ujifunzaji na ufundishaji kama hivi vifaa tulivyofanyia hapa maonesho tumeazima shule ya sekondari jirani. Kwa hiyo tunaomba mtutafutie vifaa pamoja na madarasa yameharibika, Hata mvua ikinyesha tunashindwa kusoma, mvua ikinyesha tunashindwa kusoma kwa sababu maji yanaingia darasani. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba hicho wawezeshe wadogo zetu ili waweze kusoma vizuri.
Sambamba na hayo, mgeni rasmi na mkurugenzi mkuu Mamlaka ya Elimu Tanzania amewataka wahitimu hao kuzingatia yale waliofundishwa pamoja na kuwasikiliza wazazi katika kipindi chote watakachokuwa wakisubiri matokeo yao.
Wahitimu wetu ambao mnamaliza na tunawaaga katika siku hii ya leo, naomba niwaambie kwamba huu ni mwanzo tu. Huu ni mwanzo tu wa safari yenu ya kupata elimu na maarifa. Na kila mmoja wa wahitimu anapaswa kuwa na ndoto kubwa. Kwa hiyo mnatakiwa mwanze kuwaza makubwa na kuweka dhamira za dhati za kuendelea kupata elimu hadi kufikia elimu ya juu kabisa. Yaani wewe jiwekee malengo kwamba wewe utasoma mpaka chuo kikuu. Hapo ni kama kila kitu kwa Kiingereza tunasema if everything is constant. Mazingira yote yakiwa sawa utasoma mpaka level ya juu kabisa. Tumesikia kuna wale walio drop kwa mfano shule hii. Probably wengine walikuwa wagonjwa au matatizo mengine. Lakini tunasema sasa kama hao wakiwa wazima, wakawezeshwa, wakakuta mazingira rafiki, nia yao iwe ni kufika mpaka level ya mwisho ya kusoma. Sasa serikali imeweka mazingira mazuri zaidi kutoa elimu bila malipo kuanzia ngazi ya awali hadi masomo ya kidato cha 5 na 6. Kwa hiyo hakuna sababu yenu ya hata mmoja wenu kutofikia katika ngazi hiyo. Hivyo kila mmoja ana nafasi na fursa nzuri ya kupata elimu. Niwahimize kudhamiria kwa dhati katika suala hili la kupata elimu na maarifa. Kumbukeni usemi maarufu ambao unasema elimu ni ufunguo wa maisha. Sasa kila mmoja wa wahitimu afanye jitihada kuitafuta elimu hadi mwisho wake wa kusoma, maanake elimu ya juu na ikiwezekana zaidi hata ya hiyo. Na pia kupata maarifa na ujuzi. Maana siku hizi tunasema tusisome tu vitu vya darasani, lakini tunaweza tukafanya shughuli za kiuchumi katika nyanja zozote ambazo tutapata ujuzi. Tunajua tuna vyuo vyetu vya VETA vinatoa ujuzi mbalimbali. Tunajua tuna vyuo vya maendeleo ya wananchi vinatoa ujuzi mbalimbali. Tunajua tuna vituo vya SIDO vya viwanda vidogo vidogo. Kwa hiyo tunajua hawa wahitimu pia wana nafasi ya kufanya vizuri zaidi. Na hata ukiwa mtumishi bado una nafasi ya kujifunza ujuzi fulani ukawa na shughuli ya kuongezea kipato, si ndio?
Hii ni RSM Media, usisahau kusubscribe channel yetu ya YouTube, Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Mimi ni Rahim Shaban.